Kwa hiyo katika kipindi hiki cha miaka 62 ya uhuru tumeshuhudia mabadiliko na maboresho makubwa sana katika sekta ya afya. Miundombinu imeboreshwa, na nikijikita katika mkoa wetu wa Mbeya, miundombinu imeboreshwa sana, ambapo mkoa wetu katika kipindi hiki cha awamu ya sita tumepokea zaidi ya bilioni 56 katika uboreshaji wa miundombinu ya afya. Mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla kwa sasa una vituo vingi sana vya kutolea huduma za afya. Kuna zahanati takriban 333, kuna vituo vya afya 42, kuna hospitali zenye ngazi ya wilaya ziko 20, lakini kuna hospitali zenye ngazi ya mkoa. Sizungumzie hospitali ya rufaa ya kanda ya mkoa, nazungumzia hospitali zenye ngazi ya mkoa ziko 7, lakini tuna hospitali ya rufaa ya kanda moja katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mbeya kuna maboresho makubwa sana ambayo yamefanyika katika kipindi hiki cha awamu ya sita. Miongoni mwa mafanikio ambayo wote sisi ni mashahidi tunapita na kuona ni jengo kubwa kabisa la kutolea huduma za mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, kitengo cha akina mama na wajawazito pale Meta. Serikali pale imewekeza takriban zaidi ya bilioni 12 katika ujenzi wa lile jengo na zaidi ya bilioni 5 katika ununuzi wa vifaa tiba vya kutolea huduma kwenye jengo lile ambalo wote ni mashuhuda na tunaliona pale. Lakini serikali imeboresha katika maeneo mengine pia katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mbeya. Ukienda kule na hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya kule mjini kuna maeneo mengi sana ambayo yameboreshwa. Hivi karibuni tumepokea mashine ya uchunguzi ya MRI ambayo ilikuwa ni ndoto katika mkoa wetu wa Mbeya. Mashine hii ina gharimu zaidi ya bilioni 3. Tumeipokea hivi karibuni na inatoa huduma pale za uchunguzi. Mbali na mashine ambazo tayari zilishakuwepo, mashine kama vile CT scan ambayo kwa muda mrefu imekuwa ni ndoto, sasa tunayo. Lakini kuna mashine nyingine kama digital x-ray, kuna mammography machines na mashine nyingine mbalimbali katika kitengo cha radiolojia. Lakini miundombinu mingine pia imeboreshwa. Kwa mfano, huduma za ICU zimeboreshwa. Wakati zamani tulikuwa na ICU yenye uwezo wa vitanda 6 tu, kwa sasa tuna ICU mpya kabisa ambayo ina uwezo wa zaidi ya vitanda 20. Kwa hiyo ukichanganya na vile zamani tuna vitanda zaidi ya 26 ambayo ni maboresho makubwa sana katika eneo hilo. Lakini huduma za magonjwa ya dharura na ajali zimeboreshwa kwa kupanuliwa jengo la utoaji wa huduma hizo, lakini vifaa mbalimbali vya kutolea hizo huduma pia vimenunuliwa. Wataalamu pia wameongezwa katika maeneo hayo. Tukienda katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, nayo imeboreshwa sana. Tuna mashine ya CT scan katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, kitu ambacho zamani ilikuwa ni ndoto. Hatukuwa na mashine kama hiyo katika hospitali ya rufaa ya kanda, lakini sasa tuna mashine ya CT scan mpaka kwenye level, kwenye ngazi ya hospitali ya rufaa ya mkoa, ambayo ni maboresho makubwa sana. Lakini huduma za EMD zile za dharura na ajali zimeboreshwa pia katika hospitali yetu ya mkoa, lakini huduma za ICU, majengo mapya yamejengwa pia ya upasuaji na majengo mengine mbalimbali. Hospitali zetu za wilaya zimeboreshwa pia kwa kuboreshwa huduma za EMD, huduma za ICU, huduma za upasuaji, huduma za mortuary na huduma nyingine mbalimbali katika hospitali zetu hizo za wilaya. Lakini vituo vya afya pia vimejengwa vingi kabisa na vinatoa huduma. Pia zahanati mbalimbali zimejengwa katika wilaya mbalimbali ambazo zimefanya huduma za afya sasa zisogezwe karibu na jamii, badala ya jamii kusafiri umbali mrefu kupata huduma hizo, huduma hizi sasa zimesogezwa karibu na wananchi. Lakini pia upatikanaji wa bidhaa mbalimbali za afya, tunazungumzia madawa, vifaa tiba na vitu vingine mbalimbali, nao umeimarika. Kwa takwimu za nyuma huko kabisa, ukiangalia tulikuwa na mwaka 2000 na ukilinganisha na mwaka 2016 17 kwa mfano, kwenye upande wa dawa kwa mfano tulikuwa tuna bajeti ya takriban bilioni 2.5. Bajeti hii imeongezeka mpaka kufikia zaidi ya bilioni 7 kwa mwaka 2020 na mwaka 2022 23. Lakini upande wa lishe, serikali pia imeboresha eneo hilo kwa kuimarisha lishe za wananchi wetu hasa watoto. Huduma za mama na mtoto nazo pia zimeboreshwa kwa kuwa na programu mbalimbali kama vile M-Mama ambayo inahakikisha kwamba akina mama wajawazito wanafika katika maeneo ya kupatia huduma za afya bila kupata athari zozote zitokanazo na ujauzito kwa wakati. Lakini vile vile tuna huduma mbalimbali za rufaa ambazo zimeboreshwa na maeneo mengine mbalimbali ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa watoa huduma. Hospitali ya rufaa ya kanda kwa mfano ina madaktari bingwa wengi sana hivi sasa.
Madaktari bingwa zaidi ya 60 kwa sasa hivi ukilinganisha na huko zamani. Haya ni maboresho makubwa sana yamefanya huduma hizi ziwe bora zaidi ukilinganisha na huko nyuma. Mafanikio ni mengi sana, hatuwezi kuyaelezea katika muda huu mfupi ambao tumepewa hapa. Vinginevyo tutatumia muda mrefu sana wakati kuna ratiba ndefu na kuna wazungumzaji wengine. Basi naomba niishie hapa. Asanteni sana.